Now, three people are still missing after a boat carrying 22 people capsized in the Indian Ocean within the island city of Mombasa. The occupants of the boat were on a vessel excursion during a local ocean festival at Tudor Creek when the tragedy struck. Mombasa County Disaster Management says 19 people are rescued and an operation is still underway to trace missing individuals feared to have drowned during the incident. Reports indicate that the excursion kicked off at Tudor Water Sports to Nyali Bridge. Some of the survivors reportedly are in critical condition and are admitted at the Coast General Teaching and Referral Hospital. The Kenya Coast Guard Services has been contacted to help in the rescue exercise.
So tumewafanyia wawili, lakini wakawa yani ni kama wako traumatized, na tuko na experts hapa wa psychosocial support ambao tuko na ma psychologist wako pale, wao wawili wanaendelea kupata trauma management wawili. Mmoja ndio yule ambao saizi gari imetoka nao imeenda nao Coast General for further treatment. Lakini so far vitengo vyote, polisi wako hapa, GSU wako hapa, county wako hapa, Navy, Coast Guard, wale wenyewe event, the Tudor Water Sports wenyewe, ile timu yao and other volunteers wamejitolea wako hapa. Three are missing so far. That is the number because tukimaliza kawaida sisi tunafanya kitu inaitwa assembly point. Tuna assemble alafu tuna count. So tukicount from the 22 we go 19, there were 3 were missing. Lakini ile kitu ambacho imetusikitisha sana, by the time tunafanya first aid na wale wengine wanafanywa trauma support, wale vijana ambao walikuwa wana participate na hii event wakaja wakatupigia, unaona hiyo ambulance pale nyuma, tumepigiwa mawe, wametuvunjia, na pale by the time wakifanya hiyo, huyo mgonjwa pale ndani ndio alikuwa tunamshughulikia.
The DCI waingie ndani, the Kenya government waingie ndani. Hakuna venye utatoa watoto kwa slums uje walete katika competition town, alafu watoto wakufe, alafu iende without a notice. That's very bad.